Zile sababu ambazo tunapeleka Ruto nyumbani ziko. Tulikuwa tunaongea mambo ya budget ambaye huyu mzae anaitwa Kiberenge alikuwa amelay. Ule akakuja akadilute debate. The debate was diluted for the sake of entertainment. So we want to bring the debate where it should be. Tumesema budget ya Kenya saa hii 2025 2026 ni 4.3 trillion. Hiyo ndio budget ambayo imewekwa budget estimates. Ile pesa Kenya ina raise saa hii, walikuwa wamesema KRA walikuwa wamesema ni 2.9 trillion, wakakuja waka revise down because of non-performance, wakasema 2.4 trillion. Quarter kutoka 2024 first 6 months, KRA has only collected 900 billion. So they will not even achieve 2.4 trillion. Na ile deficit ni ile pesa tunaokota, the revenue versus the expenditure, ile tunatumia ni 800 billion. Kwa hivyo hizi stories za kuongea hapa kuentertain watu politics, unasema Natembeya sijui nani, hizo vitu ni null and void. Ukisimama hapa unakuja na tufacts kidogo, unaelezea wasee, unaelezea hii ma social media, at least watu wanatoka hapa na kitu. State House ime increase budget. State House ilikuwa na allocation ya 3.4 billion, sasa wako na 7.2 billion. The office of the Deputy President, Professor Kindiki, alikuwa ameallocatiwa 3.5 billion, sasa ime increase to 4.2 billion. Yet iko state, iko ministries wamepunguza budget. Kwa hivyo saa zile tunaona Ministry of Health haina budget, tunaona alafu office of, unajua kuna budget mara mbili. Kuko na State House budget ambayo imeenda juu na kuko na the Office of the President ambaye pia budget imeenda juu. Office of the President na State House vitu mbili tofauti. Budget zote za hizo nyumba mbili zimeenda juu. Kwa hivyo unaona mahali tunasema why Ruto should go. Hatutaki kuambia Ruto why Ruto you should go home. We want to show you by facts why you're not an effective leader for this country. Saa zile unaongeza budget ya State House na unaongeza budget ya the Office of the President. You have a question for me, I'm ready to answer you. Just bring your information.
Order, order, member.
Yeah, no, let him bring his information.
You are no, through the chair.
Oh, through the chair.
Proceed.
Proceed.
Proceed, Kawira.
Where is Ruto entering kwa budget allocation? Where is Ruto entering?
Null and void. I told you to go. Proceed.
Oh, sorry. Oh, you told me to proceed.
Proceed.
All right.
Google on your phone, budget process.
All right. Sasa,
Google on your phone.
nchi yetu ya Kenya inaendelea kuborrow, inaendelea kuitisha pesa from external players without us having truly understanding. Hata ukiangalia zile zinaitangwa estimates za subsidiary budget, they are not making sense. Kwa hivyo the whole budget making process haisaidii nchi. Na nyinyi kama wananchi, nyinyi ndio mna finance hii budget. Nyinyi kama wananchi, unajua State House ikiongeza pesa, Office of the President ikiongeza pesa, hiyo pesa yote sisi ndio tunalipia. Sisi kama wananchi ndio tunalipia. So what will happen ni taxation itaenda juu because they must continue making sure that State House ina sasa State House for sure. Saa zile unaona sasa tumefika mahali ambayo we are critically need of money.
Why in the hell would you want to add? Unajua huyu jamaa anasema ati Ruto anaingilia wapi? Nani anasema State House budget iongezwe? Enda kwa auditor, enda kwa control of budget, enda kwa control of budget uweze kusoma ujue hizi estimates zinafanywa namna gani. Why should the budget be increased from 4.5 billion shillings to 7.2 State House? State House hiyo ni almost 3, 33% increase. Hiyo si ni pesa mingi sana. Why should we increase? Hata kwa Musalia Mudavadi imeongezwa. He was getting 700 million. Sasa Musalia Mudavadi, the office of the Prime Cabinet Minister is getting 900 million. Hizi pesa zote zinaenda wapi? What is State House going to do with an extra 3 billion? What is the office of the president ambaye imeandika akina David Ndii going to do with an extra 2 billion? Kwa hivyo hizi ndio vitu tunafaa kuwa tunaongea hapa, si kuongea siasa duni ambazo hazitusaidii. We must understand why as a country we are losing money and why Ruto wants to be in power to steal more money. We must understand hizi figures, na kwa sababu hakuna time, one of these days we are going to bring tutakuwa na time zaidi ya ku break down hizi vitu.
Thank you, Pastor.
Asante.
Thank you.